Tuko katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika siku ya Simba Day, ile siku kuu ya wanasimba wote wakija kuwashuhudia nyota wao wapya. Pia burudani mbalimbali zitakuwepo hapa, na niko na Mnandi Junior, moja kati ya wanachama ambao wamehudhuria siku ya hii leo, na akiwa na ujumbe mzito ambao umeandikwa Ubaya Ubwela Season 2. Umoja ndio umoja wetu ndio mafanikio yetu.
Ukiangalia uwanja ni 60,000, lakini mpaka sasa watu waliokuwepo nje ni zaidi ya 40,000. Sasa hapo ndani mageti toka saa 2 yamefunguliwa. Sijajua humo ndani kukoje.
Pengine zile za fainali dhidi ya RS Berkane zimeboost kuujaza uwanja kwa mapema.
Sisi Simba Day zote huwa tunajaza. Hakuna Simba Day ambayo hatujawahi kujaza. Zote tunajaza, ndio utaratibu wetu. Sijawahi kuona Simba Day sisi hatujajaza uwanja. Maana uwanja full house ni watu 60,000, lakini watu wanahesabiwa mpaka kwenye ngazi, mpaka kwenye bomba. Naamini leo sio kwenye bomba, tunavunja yale mapaa.
Leo tunavunja yale mapaa,
Tunavunja mapaa yale. Tunavunja mapaa, kesho tutatengeneza upya.
lakini wao na wenyewe wanasogea mdogo mdogo, wana takwimu za uwanja zinazidi kusogea.
Wanasogea wapi? Wanatoka Geza Ulole wanaenda wapi? Kimbiji. Labda kutoka Geza Ulole kwenda Kimbiji, wasogee wapi?
Pengine mwitikio wa mashabiki unakufurahisha vipi na mafanikio ambayo unayaona hapa? Labda mnatarajia surprise ipi siku ya hii leo, kwa sababu kumekuwa kuna skendo mbalimbali zikiendelea kwamba huenda kutakuwa kuna surprise ya mchezaji. Labda Mnandi, kwako unazungumza vipi kuelekea surprise hii ambayo inazungumzwa? Labda pengine anaweza akawa ni nani, au ndo yule mchezaji aliyomtamka Jayrutty kwamba ataleta kipenzi cha wanasimba, kwa sababu waliulizwa kipenzi cha wanasimba tayari akasema ni bado, na dirisha limekwisha fungwa. Watu mpaka sasa hivi hawajafahamu ni yupi kipenzi cha wanasimba ambaye ameletwa kama zawadi kutoka kwa mwekezaji Jayrutty wa upande wa jezi.
Binafsi Simba hatujawahi kuwa na mtu mbabaishaji. Akiahidi kitu huwa anatimiza. Kwa hiyo naamini alichokiahidi kama wana Simba, alizungumza pale Superdome Masaki baada ya uzinduzi wa jezi kwamba wachezaji wana mikataba, mipango mkakati inaendelea, lakini mtulie, surprise yenu bado ipo na nitaitimiza. Kwa hiyo mimi naamini leo ndio siku ya tarehe 10, kilele cha wana Simba kuja kuona maplayer wao kuelekea msimu mpya. Kwa hiyo mimi naamini, siwezi jua, ila mimi binafsi hata leo naona jezi niliyoivaa ile siko nayo, wakati tushafanya vipindi na ile jezi ninayo.
Pengine ni Faisal.
Nimeiweka kwa ajili ya surprise na imeshaandaliwa. Nitaivaa baada ya surprise ikishapita, baada ya game na mambo mengine yote kupita, utaiona surprise inakuja naye.
Umeona wapi utofauti kati ya tamasha hili na lililopita, kwa maana ya msimu ambao umetamatika, kwa maana ya mwitikio wa watu, maandalizi ya hamasa kuelekea katika tamasha hili, na hii leo tuko katika tukio lenyewe kwa maana ya Simba Day?
Katika matamasha yote hivi karibuni, karibia takriban miaka mitatu minne hii, yote yalikuwa yana ukubwa. Sawa, maana kuna tamasha tulimleta Mondi hapa, akashuka na helicopter, ilikuwa kubwa zaidi, lakini hili linaonekana lina ukubwa zaidi. Kwanza lilivyoanza mpaka kufika leo. Tumeenda Iringa. Iringa kulikuwa na vituo viwili. Watu walianzia pale wapi? Walianzia kituo gani kile Iringa pale? Pale wanapaita wapi kabla ya kufika Mafinga? Kuna sehemu walianzia, baada kutoka pale ndo wakaenda Mafinga. Maana kote walisimama na walifungua matawi, lakini haikutosha, walikesha kule. Lakini watu wakarudi, tukaja kwenye uzinduzi wa jezi pale Superdome Masaki. Uliona watu walijaa ukumbini wakiangalia uzinduzi wa jezi, tena wameingia kwa tiketi ya 250,000 ambayo hapa ni platinum, unakuja na kingola, lakini ilikuwa kwenye uzinduzi wa jezi. Kwa hiyo muonekano tofauti, lakini tumekuja kwenye swala la uchangiaji wa damu, kutoa kwa watoto yatima. Haya mambo yetu kila siku watu tunafanya, lakini tulikuja na slogan nyingine ya kuendelea na yale mabonanza yetu ya Simba Day ya wanachama kucheza mechi ili kufahamiana na kutengeneza umoja. Yalifanyika tena Mwembe Makundi pale siku mbili zilizopita, na mwenyewe uliona wachezaji wetu wa zamani wameheshimishwa, wamekuja mwaka jana walishia hatua ya mchujo, lakini mwaka huu wameenda fainali na wakachukua ule ubingwa moja kwa moja, na mwaka huu kulikuwa na pesa.
Lakini kila ukijaribu kutazama, upi tofauti unauona kati ya matamasha yenu na ya upande wa pili, kwa maana ya watani wenu?
Wao hawana matamasha bwana, wao wana mteremko tu. Tamasha inaweza kawaida bwana, tamasha ni hili kwa sababu hili lina maana maalum. Watu wanasikia siku Simba Day. Simba Day maana yake ni siku ya kwetu, yani siku yetu, yani day maana yake ni siku. Simba Day siku ya wananchi, si ndio hiyo hiyo siku, si ndio day kizungu?
Wao wana siku ya wananchi.
Kwani siku kizungu inaitwaje? Si day? Maana wao wanaiga. Kipindi kile wanakuja na kanga wanafunga hapa. Goli hili la huko kusini wanafunga kanga. Hata wameshika sikio wamembea wenzetu wanapiga hela. Msifunge kanga. Kwa hiyo saizi na wao wanataka hela, wameamua kuiga. Sasa wache waige. Si ni sikukuu yetu. Maana kuhitimisha miaka yetu ya kuzaliwa ndio tunakuja. Wao mwaka kuzaliwa wanaweka kwenye jezi. Imekuwa mibaka mibaka kama ngozi ya chui. Ndio maana nimeita kalenda la machifu.
Siku mbili kabla mmemaliza tiketi Mnandi, kwa kumalizia na mwitikio huu wa mashabiki ambao wanaendelea kujitokeza, pengine mnatuma message ya namna gani kuelekea siku ya tarehe 16 ambapo mtakutana na wapinzani wenu kwa maana ya Young Africans kwenye ufunguzi wa ligi kuelekea msimu wa 25 26? Siku hiyo itachezwa Ngao ya Jamii.
Wao sio walikuwa wanataka kichwa. Wao walikuwa wanataka kichwa. Leo ni siku ya kunoa vichwa. Sawa? Leo tunanoa vichwa tarehe 16 tunaenda kuwakabidhi vichwa vyao. Sasa wanataka vichwa vya SGR, eti wanataka vichwa vya treni ya kwenda Zambia, kichwa chenye akili basi watakipata, kwa sababu vyenye akili viko vingi.
Kichwa chenye akili.
Una lipi la kuambia mashabiki wa Simba sasa, wale ambao bado wako nyumbani hivi sasa wanataraji kujivuta kuja Benjamin Mkapa kuja kushuhudia raha ambazo zinapatikana hapa?
Tunawaletea tarehe 16. Waliokuwa nyumbani wasipate shida, wakae vibanda umiza, waangalie vibanda umiza. Uwanja umeshajaa, mpaka uwanja wa Uhuru pia umeshajaa. Kaeni nyumbani, angalia kibanda umiza. Tiketi zimeisha siku mbili kabla, manake uwanja umeshajaa. Kwa hiyo palikobaki kule mchuzi kati, tushamaliza mchuzi kati. Uliobaki mpaka saizi saa 9 hujafika, tiketi huna, baki nyumbani, angalia kibanda umiza. Usije hapo ukauziwa kadi ya mtu, haina kitu. Bora ubaki nyumbani uangalie vizuri.